Miaka 4 baada ya Kenya kupiga marufuku matumizi ya plastiki, athari yake kwenye mazingira bado ipo. Hata hivyo, vijana wawili wamevumbua kiunzi cha kuwezesha kufanya shughuli za usafi wa mazingira haswa katika ziwa Victoria.
Jua linapochomoza katika ufuo wa Dunga, kaunti ya Kisumu, Bada Ndege anarejea na pato la leo. Samaki hawa wakiashiria taswira kamili ya sekta ya uvuvi nchini.
Tena zamani zilikuwa mbuta, mbuta ilikuwa kubwa kubwa, yaani ukitega kama ndoano, ukitega ile nini hook, ukiweka vitu samaki ya kule, ndio unasika tu hii nini plastic.
Mwaka 2017 taifa la Kenya ilipiga marufuku matumizi ya plastiki nchini. Miaka 4 baadaye, plastiki bado ni donda sugu. Katika kaunti ya Kisumu, Michelle Muchilwa mwenye umri wa miaka 15 na nduguye wameanzisha juhudi za kuondoa taka za plastiki katika eneo la ziwa Victoria.
There's a major issue in Kenya where our youth are not connected to their natural spaces. And I had the same problem. I began to notice there was something wrong when I asked my mom about the types of fish she used to eat, and I had never tasted them. So I was like, what happened in these, let's say, 15 years that I've been around that has caused these fish to go extinct?
Wakitumia teknolojia, wawili hawa waliopata ufadhili kutoka shirika la KMFRI wanapania kutumia app hii ya simu ili kuwavutia vijana kushiriki katika usafi wa mazingira.
If you already have an account,
Mpango huu unaotarajiwa kukamilika kufikia Januari 2022 itawahusisha wadau wanaochakata plastiki ili kupunguza visa vya kutupa plastiki kiholela.
Most of the people out there who are campaigning for environmental change are the younger people, because if you teach them that the environment is important, they'll catch it very fast and they'll understand the role of everything.
Kulingana na ripoti kutoka Umoja wa Mataifa, iwapo dunia haitazingatia mbinu bora za uzoaji plastiki, kutakuwa na idadi kubwa ya plastiki ziwani kuliko samaki kufikia mwaka 2050. Wadau mbalimbali wameirai jamii kuzingatia usafi wa mazingira.
Normally in waters you have more plants than even in the terrestrial world. We call them phytoplankton, and they produce almost half of the oxygen you consume. So if you destroy the oceans, if you destroy the waters, we are destroying our livelihood.
It's our time to go out and decide what we want our future to look like. So you should think, like, what do I want Kenya to be when it's a developed country? Do I want it to be the place with a dead Lake Victoria, or do I want it to be the country that managed to develop without destroying its natural resources?
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.